Salamu wapendwa, stori za jikoni leo ni honeycomb bread. Ni mikate ambayo ni mizuri mizuri sana, watoto wengi wanaipenda. Kwa kuanza, utaanza kuchukua chombo chako kisafi, utaweka unga vikombe 2, hamira kijiko kimoja, utaweka chumvi kiasi, utaweka pia maziwa vuguvugu kikombe kimoja, baking powder kijiko kimoja, sukari kijiko kimoja, ila pia kama unapenda custard powder unaweza ukaweka kijiko kimoja, ila sio lazima sana. Baada ya hapo utaanza kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Unakanda unga wako ili ukae vizuri, ila pembeni inabidi uwe na siagi kijiko kimoja, kwani baada ya hapo utahamisha unga wako kama hivyo unavyoona. Utaweka siagi chini, kisha utahamisha donge lako lile la unga na kuanza kukanda ili ikandike uwe mlaini vizuri kabisa kwa ajili ya kufanya prosesi zinazofuata. Baada ya hapo unga ukishakamilika, utaanza kugawanyisha katika vipande vidogo vidogo. Mimi nilitoa 19 kwa kipimo hicho, ila wewe unaweza ukaangalia either vikazidi au vikawa pungufu zaidi. Utavikatakata vidogo vidogo kama hivyo unavyoona katika video, kisha utaweka pembeni. Utachukua cheese. Cheese mimi nilichukua cheddar cheese, lakini wewe unaweza ukatafuta cheese aina yote ambayo unaipenda wewe, ambayo inakuvutia wewe. Baada ya hapo utaikata cheese yako katika vipande vidogo vidogo, au utaimega na kijiko katika kiasi kidogo kidogo, ili baadaye uweze kuchanganya unga wako pamoja na cheese ili viweze kuumbika umbo la duara lililokaa vizuri. Kama unavyoona hapo katika video, cheese yangu ilikuwa imeshakamilika, kisha nikachukua pani yangu ambayo nataka kuibekia, nikaipaka siagi chini, nikaiweka pembeni, kisha nikaanza kuchukua hivyo vidonge vidogo vidogo, nikaviweka cheese katikati kama unavyoona hapo katika video, japokuwa haionekani vizuri sana ila unaweza ukaelewa. Unaviviringa vinakuwa kama vimpira vidogo vidogo, kisha unaviweka kwenye pani yako ya kubekia kama hapo unavyoona. Ukishamaliza vyote viduara vyote kama hivyo, utafunika na taweli yako ya jikoni au kitu chochote kile, ili mradi isipitishe hewa ili viumuke zaidi. Mimi nilinyunyuzia mbegu za ufuta, japokuwa sio lazima sana, kama hupendi unaweza ukawacha. Ukishafunikia na vikiumuka vizuri, utaona vikishaumuka vinajidouble size, vinakuwa vimejitapanya vizuri zaidi. Kama hivyo. Baada ya hapo utachoma kwa moto wa taratibu zaidi, utahakikisha vinakaa kwa dakika 20 ama 25. Vikishakamilika kama hivyo, utaweza kumwagia condensed milk, na jinsi ya kutengeneza maziwa mazito nitawaletea baadaye. Ni vitamu vitamu mno. Kama umependa recipe hii ya kwangu, na kukaribisha sana usubscribe katika chaneli yangu ili upate recipes zaidi zinazokuja, kwani ni nzuri nzuri sana na waahidi vitu vizuri zaidi na mtapenda. Nawakaribisha wote na mwambie na rafiki yako. Asante sana.